Eye.
Pande mwingine wa dunia, pande mwingine wa dunia, pande mwingine wa dunia, kuna watu wanalia. Pande mwingine wa dunia, pande mwingine wa dunia, pande mwingine wa dunia, kuna watu wanaumia. So kama Mungu hawapendi, amewaumba kwa kusudi, na pengine hata sisi naweza kuwa zaidi ya wale. So kama Mungu hawapendi, amewaumba kwa kusudi, na pengine hata wewe unaweza kuwa zaidi ya yule.
Siku zote kwenye maisha, mitihani ni sehemu ya maisha. Tunaishi dunia ambayo ina changamoto nyingi sana. Karibu ndani ya African Eye, in other side, na tuko tayari kabisa kukuonyesha changamoto ambazo wanapitia watu kutoka sehemu mbalimbali. Leo tuko na familia ya Monica Ali Mwinuka kutoka Morogoro, wilaya ya Kilosa, iliyobarikiwa kupata watoto sita. Watatu kati yao wako salama salmini, lakini watatu kati yao wanakabiliwa na changamoto ya afya ya akili. Na leo tuko na mmoja kati ya watoto hao ambaye anasumbuliwa na changamoto ya afya ya akili kwa ukubwa zaidi. Anaitwa Neema Hosea Mgunda.
Mimi naitwa Monica Ali Mwinuka, ni mama yake wa Neema Hosea Mgunda. Historia kwa ufupi, Neema alizaliwa akiwa ni mdhaifu tu alivyo. Alizaliwa akiwa na kilo timilifu, lakini alivyoendelea kuishi duniani akawa anapungua, badala ya kuongezeka akawa anapungua. Akapungua akawa alipofika miezi 3 na kilo 3. Nikaingia kwenye tibalishe, nikaendelea naye, lakini alivyokuwa anapungua na magonjwa yakawa yanampiga. Alizaliwa akiwa na degedege tangu kuzaliwa. Kwa hiyo akaendelea kupigwa na degedege na ile afya ikaendelea kupungua, na pia alikuwa ni mlemavu tangu kuzaliwa kama mnavyoona miguu na huu mdomo ulikuwa umechorwa hivi, yani kama unavyoonaga mdomo wa nyoka. Mdomo wa nyoka si unakuwa na yeye ulikuwa hivyo hivyo. Jinsi alivyoendelea ukajitengeneza kidogo kama unavyomuona, lakini nikawa nahangaika naye hivyo hivyo. Nilipoenda Dar es Salaam CCBRT, pale nilihudhuria kliniki kama mwaka mmoja hivi. Nilivyohudhuria ile kliniki, wakawa wanamnyosha mguu na pia na mazoezi ya viungo, wakanielekeza na jinsi ya kutengeneza lishe. Basi akakuwa hivyo kwa tibalishe, na hapa nilikuwa napata machakula dawa yale. Akawa ni mtoto wa kula usiku na mchana, na pia akaendelea alivyofikisha kilo fulani, yale machakula dawa wakayakata. Nikaendelea tu na lishe za kawaida. Nilivyoendelea na lishe za kawaida, akaendelea na yeye kuja vizuri kidogo kama hivi. Sasa ile degedege haijamwacha mpaka leo. Kidogo imepungua, lakini ilikuwa ni kila wiki lazima urudi hospitali, na degedege yake haiji ile ya nguvu, yaani anaweza kaa hivi tulivyo akasinzia akalala moja kwa moja akawa tayari amepoteza fahamu.
Ndicho ninachoendelea nacho, lakini yale magonjwa nahisi yamemuathiri hata kwenye akili. Kwa hiyo sasa hapa hakuna anachoweza kujitegemea, anaendelea kuwa mtoto kila itwapo leo, kila kitu ni hapa hapa, yani akijisikia kukojoa, haja kubwa, ni hivi alivyo. Kwa hiyo tunaendelea naye tukimfundisha hivyo hivyo kidogo kidogo, ila degedege bado linaendelea kumpiga. Na kwa mara ya mwisho mwezi uliopita nililazwa pale hospitali, wakaniambia nianze kutumia vile vidonge ambavyo ni vya kummezesha kila siku jioni. Lakini changamoto ambayo ninaipata ni kweli walinipa vya mwezi mmoja, nilivyorudi tena vidonge vimeisha, nikachukue, wakasema hamna hospitali, vimeisha. Nikajaribu kutafuta tafuta kwenye maduka ya madawa binafsi, nikawa napata, ila changamoto ambayo inakuja tena, unaweza ukawa vidonge vimeisha na hela ya kununulia hivyo vidonge huna, kwa sababu ana mahitaji mengi. Kama hivi ni mkubwa saizi, unatakiwa siku zote usikose sabuni kwa ajili ya kumhudumia. Kwa hiyo unakuta sasa yale mahitaji inafika sehemu yanabana, nashindwa kupata dawa, nashindwa kupata sabuni kwa wakati. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ninazipata kwa ajili ya kumlea Neema. Ana miaka 9. Yaani uhitaji wangu mkubwa sana, labda ningeweza kupata mapempasi yangeweza kutusaidia kama tungeweza kupata ya kumtosha, labda akalalia usiku na mchana tukajaribu kunini, kwa sababu ni mtu mzima sasa, kufuafua nguo zake naye inakuwa ni changamoto. Na pia mengine ni ya kawaida kama sabuni. Wapendwa wapo, saa nyingine pale ninapokuwa nimeshindwa kabisa wananisaidia na hizo dawa ambazo anatakiwa atumie kila siku anapoingia kulala. Hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa ambayo ninaipata kupitia yeye. Ana ndugu zake wengine wapo wawili, nao wana shida kidogo, ingawa hao wanaweza kujisaidia kidogo. Kwa mfano huyo hapo nyuma na mwingine binti yupo ndani hapo, na wenyewe hivyo hivyo. Huyo hapo nyuma nimempeleka shule, kuna shule hapo Kichangani. Kwa hiyo inabidi nimpeleke nikamchukue, yaani kutoka kule shule atembee mpaka hapa nyumbani, ule ufahamu ule hana. Inabidi nitembee asubuhi niende nimpeleke, saa 7 tena niende nikamchukue. Yupo na binti yupo hapo ndani ambaye naye huyu kidogo anakuja vizuri, lakini na yeye ni mfano tu wa huyu. Naye hivyo hivyo nilipokuwa nimejaribu kumpeleka shule Kichangani, na yeye kuna siku akaona kama aondoke kule shule, yani nilichelewa kwenda kumchukua, arudi. Baadaye akuja hivi akapandisha akaenda mbele kabisa huko, tukatafuta siku nzima, tukaja kumuona usiku kama saa 6 hivi. Sasa kwa pale ilikuwa ni shida kumrudisha tena, kwa sababu kiangalia utafutaji wako na huyu mtoto umudu kwenda shule kwa wakati tena ukamchukue, ikabidi nimwachishe.
Saizi ni mkubwa na miaka 22. Kidogo anajitahidi, lakini naye ni wa msaada. Maana unaweza ukamwacha hapa ukaacha na chakula, lakini kama haijatoka sauti ya kusema mkisikia njaa mle, wanaweza akashinda mpaka jioni wasichukue kile chakula wakala. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto, utembee au mwambie kwamba ukisikia mwazana pakua chakula ule wewe pamoja na watoto. Ukisema tu pakueni chakula mle, anaweza akapakua akaanza kulisha wenzake, yeye akashinda na njaa. Kwa hiyo nayo ni changamoto, unatakiwa uwe karibu, yani umwambie saizi ni muda wa kuoga, saizi ni muda wa kula, chukua chakula na wewe ule. Lakini hawa ninaona kama kidogo, kwa sababu naweza nikaongea kitu wakaelewa na wakafanya wenyewe, lakini kwa hapa hakuna anachoweza kufanya. Kwa nina watoto watatu ambao wana shida, lakini wapo watatu ambao ni wazima. Sana sana kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni maombi, na kitu kingine kama Mtanzania ukimuona mwenzako ana uhitaji fulani, we unaweza ukasema huyu mama labda anahitaji msaada wa kitu fulani. Kama nilivyosema kwa hapa, kwa huyu ambaye ninahitaji kwamba yani ningekuwa na ule uwezo wa kupata mapempasi ambayo naweza nikambadilisha, tusiwe tunafua kaptura zake kwa sababu bado hajaweza kujitegemea. Na kwa hawa wengine namshukuru Mungu wanaendelea, naendelea nao, kwamba mtu anaweza kaomba tu kwa maombi kwamba Mungu anaweza akafanya jambo. Kwa Mtanzania yoyote ambaye ananisikiliza wakati huu na saa hii, ninaomba msaada wenu kwa ajili ya hii familia ambayo ninayo. Utakachojisikia kunisaidia, unaweza ukanisaidia sana sana. Naomba maombi yenu, muendelee kuniombea ili Mungu aweze kuniwezesha niweze kuitunza hii familia kiufasaha. Na pia namba zangu za simu ambazo kama umeguswa unaweza ukanisaidia chochote ni 0757 360 795. Asanteni.
Lengo letu sisi ni kukuonyesha wewe Mtanzania ambaye ulikuwa haufahamu kwamba kuna Watanzania wenzetu wanapitia matatizo fulani. Kama African Eye tumedhamiria na tumejizatiti, tutafika kokote ili mradi kuonyesha vitu ambavyo vinatokea. Siku ya leo kama ulivyokwisha kusikia, tumetembelea kwenye familia ya akina Neema, mwanamama mwenye watoto watatu na wote wakiwa wana changamoto, lakini kikubwa cha kumshukuru Mungu, at least wawili wana afadhali, lakini mmoja anahitaji msaada kwa kweli, kwa kweli. Anaitwa Neema kama tunavyomuona. Ndugu wa Tanzania, kwa vyovyote ambavyo umeguswa, basi namba tayari zinapita hapo chini, onyesha ushirikiano wako. Tunaamini kwamba chochote kile, hakuna chochote kile ambacho utatoa kinaweza kikawa msaada kwa namna moja ama nyingine. Tukiwa kama African Eye tumebarikiwa kidogo, mama yangu iki hapa, naomba upokee. Nashukuru sana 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 mama.
Asante, nashukuru.
Mungu ni mwema mama, kila kitu kitakuwa sawa. Tanzania wameshasikia kila kitu ambacho umeongea, tusubirie.
Amina, amina, na Mungu awabariki. Asanteni kwa kunitembelea. Mungu asiwaache, akawaongezea hata pale mlipokitoa hichi kidogo. Amina.
Hizo ni baraka za mama. Imagine umetoa kitu unapata baraka. Tufanye kitu kwa ajili ya hizi familia ambazo tunaonyesha kila siku kupitia African Eye TV. Mimi naitwa Colin, sina la ziada. Till next time, I'm out.
Pande mwingine wa dunia.
Pande mwingine wa dunia, pande mwingine wa dunia, kuna watu wanalia. Pande mwingine wa dunia, pande mwingine wa dunia, pande mwingine wa dunia, kuna watu wanaumia. So kama Mungu hawapendi, amewaumba kwa kusudi, na pengine hata sisi tunaweza kuwa zaidi ya wale. So kama Mungu hawapendi, amewaumba kwa kusudi, na pengine hata wewe.